Yes, bwana, mambo vipi? Hii ni Off Pitch TV, mimi naitwa The Voice of Miracles. Maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini baadhi ya wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba jezi zao zimekuwa tofauti? Maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza. Musa Pinpin Camara amevaa jezi nambari 40 ambayo sio jezi ambayo anavaa katika ligi ya NBC ama ile ambayo tumezoea. Tumezoea namba 40 alikuwa akivaa Ayubu Lakred, lakini Joshua Mutale naye imekuwaje? Mbona hajavaa jezi nambari 7? Je, kuna nini ambacho kinaendelea? Sasa acha nikujuze. Issue ipo hivi. Klabu ya Simba Sports Club bado wapo katika harakati za usajili. Licha ya dirisha kufungwa, lakini wao wanao nafasi ama timu yoyote ina nafasi ya kumsajili mchezaji ambaye ni free agent, kwa maana hana timu. Sheria ipo hivi: una uwezo wewe kumsajili mchezaji ambaye ni free agent muda na wakati wowote ule, lakini wewe kutoa mchezaji ambaye yupo kwenye mkataba ndio kitu ambacho hakiruhusiwi. Kwa maana hiyo, klabu ya Simba Sports Club inayo uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye hana mkataba, lakini sharti lake atakiwi yeye kutoa mchezaji. Ukija katika ligi ya NBC Premier League, kama Simba amesajili wachezaji 12, ana uwezo wa kuongeza mchezaji, lakini haruhusiwi kutoa mchezaji. Kwa maana hiyo, kama hautoruhusiwa kutoa mchezaji, hauna uwezo wa kumsajili mchezaji wa kigeni alafu akaja kucheza katika timu yako. Kwa maana hiyo, unao uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye hana mkataba na ukamuongeza katika michuano ya kimataifa, kwa maana CAF Confederation Cup. Kwa maana hiyo, kama Simba watamsajili mchezaji ambaye yupo free agent katika ligi ya NBC, hatoweza kucheza kwa sababu idadi ya wachezaji 12 imekamilika, naye haruhusiwi kutoa mchezaji. Lakini anao uwezo wa kwenda kucheza katika michuano ya CAF Confederation Cup kwa sababu kule hakuna limit ya masuala ya mchezaji wa kigeni na mchezaji wa kizawa. Lakini Simba anao uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye ni mzawa akaenda kucheza moja kwa moja kwa sababu mchezaji wa kizawa hakuna limit hiyo. Kwa maana hiyo basi, twende moja kwa moja kwenye pointi ambayo nataka nikujuze kwa wakati huu. Klabu ya Simba Sports Club wapo hatua za mwisho kukamilisha dili la mchezaji ambaye alikuwa anamuhitaji sana, lakini badala yake mchezaji huyo akaamua kwenda kucheza Genk, naye si mwingine ni Elie Mpanzu ambaye alifeli pale Genk. Taarifa zinasema kwamba Simba wanamhitaji mchezaji huyo baada wao kujiridhisha kuwa hana mkataba na timu ya AS Vita Club. Kwa maana hiyo yeye ni mchezaji huru. Je, ni vipi ambavyo Simba wataweza kukamilisha jambo hilo? Ni kwamba tayari jezi nambari 7 ambayo wao kule hawakuisajili atavaa mchezaji Joshua Mutale kwa sababu jezi hiyo ataenda kupewa Elie Mpanzu ambaye yeye ameiomba jezi hiyo, ambayo pia kwa sababu role model wake ni Cristiano Ronaldo. Licha AS Vita Club alikuwa anavaa jezi nambari 10, lakini Jean Charles Ahoua yeye tayari alishasajiliwa kwenye jezi hile nambari 10 na badala yake akaomba avae jezi nambari 7. Kwa hiyo nyuma ya panzia ni hiko ambacho kinaendelea. Kwa hiyo muda na wakati wowote tunaweza tukaiona klabu ya Simba Sports Club ikimsajili Elie Mpanzu. Unaweza ukajiuliza mbona dirisha la CAF limeshafungwa? Yes, ni kweli dirisha la CAF limefungwa, lakini kila wanavovuka stage dirisha huwa linafunguliwa, na kwa maana hiyo kama Simba atafanikiwa kufuzu kuingia hatua makundi, dirisha hilo litafunguliwa kwa wiki mbili. Ndani ya wiki mbili hile unao uwezo wewe wa kumsajili mchezaji ama kumuongeza mchezaji. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kupata saini ya Elie Mpanzu, kwa hiyo tunaweza tukamuona katika michuano ya CAF Confederation Cup hatua ya makundi. Hivi ndivyo ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamejipanga hivyo. Kwa hiyo kama bado unajiuliza kwa nini namba zimekuwa tofauti tofauti, basi hiko ndicho ambacho kinaendelea nyuma ya panzia. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba bado hawajamaliza kwa Elie Mpanzu. Lini na wakati gani atatua? Salia hapa Off Pitch TV, sisi tutakuwa kwanza kukujuza kwamba Elie Mpanzu dili lake linaendelea vipi. Mimi ni The Voice of Miracles.